Karibu tena mtazamaji, sehemu yetu ya pili huwa tuna makala ya Utalijua Jiji, na kwenye makala ya siku hii ya leo ya Jumatano ya Utalijua Jiji, basi mwanahabari mwenzangu yuko ama ametua katika kaunti ya Mombasa na kuangazia mtaa wa Mwembe Tayari. Je, jina hili liliafikiwa vipi? Na unajua ni sehemu moja ambayo ni maarufu sana kwa wale ambao wanaosafiri hususan wanaotoka sehemu za mijini ama sehemu za bara na kuingia Mombasa, basi Mwembe Tayari ni kama ndiyo kituo chao kikuu. Mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji anatupa tathmini zaidi.
Mwembe Tayari ni jina ambalo limesifika sana. Kwa kila atokaye bara, makutano huwa ni Mwembe Tayari. Hapo utapata vituo vya basi na vilevile wingi wa mijengo ya ghorofa. Je, Mwembe Tayari inakupa taswira ipi?
Hiyo jina ya Mwembe Tayari mimi huwa ikinijia akilini huwa najua tu ni mwembe, yani mahali penye kuna maembe mingi yani.
Tafsiri hiyo inaoana na ya Rafael Abdul Majid ambaye ni mkuu wa kitengo cha elimu katika makavazi ya kitaifa hapa jijini Mombasa.
Jina Mwembe Tayari lilitokana na kwa sababu hapa mahali tulipo sisi palikuwa na mwembe mkubwa, na ule mwembe ulikuwa sana watu wakija kukutana pale wakifanya biashara zao. Kulikuwa ni mahali pa makutano tuseme kwa mfano, ambapo watu kama vile Mijikenda, Wagiriama wakija wakiuza nazi zao, na katika ule mti mkubwa pia kulikuwa kuna maembe yakiuzwa na biashara kando kando, kwa mfano kama vile mikeka ikisukwa, vikapu vile vya miaa na kadhalika.
Japo wengi wanafahamu kuwa mji wa kale ndicho kitovu cha kisiwa cha Mombasa, mtaa wa Mwembe Tayari pia umekuwepo tangu enzi za zamani na historia yake ni ndefu mno. Kwenye historia hii ndefu vilevile kuna sanamu hizi ambazo zinaleta kumbukizi ya ukoloni.
World War 1, World War 2 ilipokuwa sasa Kenya iko chini ya British Protectorate ama katika himaya ya Uingereza. Baada ya vile vita walitaka kuwakumbuka wale waliokufa katika vita hivi, na wengi wao walikuwa ni wale wenye kubeba mizigo ambao tunaita porters Kiingereza. Kulikuwa na wengine walichukuliwa kwenda kupigana pia vita, haswa sehemu za Taita Taveta na karibu na Tanzania mpakani kule, na wenyeji pia ambao walikuwa wengi ni watu wenyeji wa Mombasa.
Na kadri miaka inavyozidi kusonga, Mwembe Tayari ya sasa ni tofauti mno, na hata sheria ya kupaka mijengo rangi nyeupe na samawati inaofanya mtaa huu kuwa sawia na mitaa mingine.
Kuna tofauti kubwa sana ya Mwembe Tayari ya zamani na Mwembe Tayari ya sasa. Zamani kulikuwa kuna nyumba za Kiswahili ambapo nyumba zile zilikuwa zina makuti, zimejengwa kwa udongo na zilikuwa mfano wake ama miumbo yake ni aina ya katikati kuna kama sehemu ya mlia, kisha kuna vyumba kando kando, na nyumba hizo zilikuwa na aina moja ya ujenzi. Lakini baada ya muda imekuwa watu wamekuwa wakinunua zile nyumba kutoka kwa wale wenyeji, kisha wakiporomosha majumba makubwa makubwa.
Hapa niliposimama ndicho kitovu cha Mwembe Tayari, ikiwa imezungukwa na mwembe.